Umeshajua mimi ni timu gani baada ya mahojiano haya?
Nishajua we Yanga.
Ah, unanituhumu bana.
We Yanga.
Ah, mimi sio Yanga.
We Yanga, unaonekana kabisa una besi upande wa Yanga.
Ah, mzee mimi
Kwa sababu umeniuliza maswali ya Shabalala ukanipeleka kwa Kijiri. Nikajua huyu Yanga. Kwa nini Kijiri anitaje Kijiri wakati mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Shabalala?
Kwani Kijiri alifanyaje?
Ah, Kijiri hana makosa kwangu mimi.
Hivi kwenye gazeti hapo wanaandikaje wenyewe? Hebu unaweza kutusomea hapo?
Wanasema Shabalala siri nzito yajulikana. Mwenyewe avunja ukimya.
Okay. E bana, tuko zetu Ilala hapa na mkononi tuna magazeti na mzee wangu hapa ambaye yeye ni shabiki wa Simba. Mimi niko na gazeti la Jangwani na mzee wangu yuko na gazeti la Msimbazi. Mzee, heshima yako bana.
Mimi namshukuru Mungu si jambo sana.
Ndio. Umekamata gazeti la Msimbazi. Ni habari gani leo ambayo imekuvutia zaidi kwenye gazeti? Kwanza ungeanza kujitambulisha, lakini pia tujue ni shabiki wa timu gani.
Mimi ni shabiki wa Simba, jina langu Joseph. Kubwa ambalo limenijiri leo ni swala la Shabalala.
Unafikiri ni kweli Shabalala anaweza kusajiliwa na Yanga?
Inawezekana, lakini mimi ushauri wangu mimi Shabalala angemaliza mpira Simba. Kwa sababu ana miaka mingi Simba na mshtukua unaoza. Kwa hiyo tulimkubali wanachama na wapenzi wa Simba kwamba Shabalala ni kipenzi cha Simba. Kwa hiyo kama atakwenda Yanga tunamjua kabisa kwamba 90% kwamba yeye tena sio kipenzi cha Simba.
Hivi kwenye gazeti hapo wanaandikaje wenyewe? Hebu unaweza kutusomea hapo?
Wanasema Shabalala siri nzito yajulikana. Mwenyewe avunja ukimya.
Okay. Yeah. Bana, mzee wangu anasema Shabalala amalize mpira wake Simba. Unafikiri yanaweza kumkuta ya Clatous Chota Chama alipofika Yanga?
Ndio jambo ambalo nimemsisitizia. Kama ingekuwa namuona kwa macho ningemshauri awe hivyo, lakini bahati mbaya siwezi kuonana naye. Ningeonana naye ningemwambia bana, maliza mpira Simba ili ufanye mambo mengine tena. Swala la mpira tena itakuwa sio vizuri kuiasi Simba afu kwenda timu nyingine. Utamaliza ndoto zako za mpira duniani.
Lakini klabu inaonekana kama wamedelay kumwongezea mkataba. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unalizungumziaje hili?
Hilo ni kosa. Kuna makosa mengine ya uzembe. Uongozi kama una, kwa sababu mbadala wa Shabalala ilibidi afundishwe na Shabalala, sio mbadala wa Shabalala aje be direct kwa Shabalala kwamba amzidi Shabalala, hata kama akiwa na uwezo zaidi ya Shabalala, lakini kuna mambo ya kujifundisha kwenye timu. Timu kuna mambo, kuna watu nawakuta kwamba bwana, timu hii iko hivi na hivi na hivi, cheza hivi hivi kwa mapenzi ya klabu au ya timu. Hata Man U kuna watu wengine wachezaji wanatoka na kabla hawajatoka kuna wachezaji wazoefu wazee wa klabu wana miaka mitatu minne. Kwa hiyo mbadala wake lazima akae afundishwe na yule ambayo kiwango chake kidogo kimeshuka.
Ndio. Kwenye upande ambao Shabalala anacheza alikuwepo pia mchezaji wa kigeni, na hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha kumalizana na ameondoka. Unafikiri ilimpasa kupewa muda ama kiwango chake ni cha chini ama viongozi wamefanya makosa kumwachia?
Yule kwa Simba ilifikia muda kumwacha, hawajakurupuka, ni sahihi, kwa sababu mbadala wa Shabalala kwa yule ilikuwa bado.
Okay.
Watafute na mbadala wake.
Ndio. Mpaka sasa Fabrice Ngoma pia amepewa thank you, asante kwa kuwa mwana Simba kwa kipindi chake cha muda wote ambao amekuwepo Simba. Wewe kwako hii ya kuondoka Ngoma unaitafsiri kwa namna gani? Unaweza kuwa na pengo kuondoka kwa Fabrice Ngoma au ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Fabrice Ngoma?
Mimi swala langu kubwa kwa wachezaji wazawa, unavyoniambia swala la mchezaji wa nje ya nchi bado sio rafiki sana, kwa sababu mpira wetu utakuwa unaendelea kushuka. Mimi shida yangu kubwa kwa wachezaji wazawa wa Kitanzania, nizungumzie tu swala la Shabalala basi, lakini wachezaji wa nje wakikurupuka wao ndo wanajua, ila endelevu ya nchi ni wazawa.
Kevin Kijili pia ni mzawa, ameachana na Simba, ameachana naye na yuko Singida Black Star. Unafikiri ni sahihi pia Kijiri kutokuwa sehemu ya klabu ya Simba kwa msimu unaofuata?
Kijiri simzungumzii sana kwa sababu ile ni beki mbili. Beki mbili kulikuwa na wachezaji zaidi ya tatu pale wazawa. Shomari Kapombe, Kijiri na yule nani? Huyu nani?
Msanii ama Duchu?
Duchu. Kwa hiyo kumtoa mmoja baada ya kuacha wawili si vibaya sana, hawajakurupuka, kwa sababu anajifundisha mambo maisha tena mengine ili aje pale, kwa sababu kumpeleka mchezaji Singida, Singida ni timu bado changa mno, japo ina mafanikio lakini timu bado ni changa. Kwa hiyo kumpeleka pale ajifundishe ili aje tena juu, kwa sababu hata Duchu tulimtoa vile vile kwa mkopo tukamrudisha tena baada ya kuona kidogo ana mafanikio. Kwa hiyo mimi bado naungana na wachezaji wazawa tu, hawa wa nje mimi najua sio vitu vyangu, kwa sababu akicheza anaondoka.
Sio vitu vyako.
Je, huyu akademia atafundishwa na nani? Kwa hiyo sana dili na Shabalala, Shabalala, Shabalala.
Mchezaji wazawa. Okay? Ndio.
Dili sana na wachezaji wazawa.
Kwenye ukuaji wa mpira wa miguu hatuwezi kuacha kuwazungumzia wawekezaji kwenye klabu zetu.
Ndio.
Kwa upande wa Simba hatuwezi kuacha kumtaja Mohamed Dewji ambaye amekuwepo kwenye klabu ya Simba miaka mingi, lakini kwa upande wa Yanga pia watani zenu pia amekuwepo Ghalib na watu wengine waliowahi kuwepo kwa kipindi cha nyuma. Hivi karibuni Simba kumekuwa na maneno mengi sana yanaendelea, mzee Joseph. Na mwekezaji akatoka hadharani akasema kwamba ametumia fedha nyingi kwenye kuhakikisha Simba inasogea, na mpaka sasa hivi tangu ameanza kuidhamini Simba takriban bilioni 87 ameziweka pale. Wewe unazungumziaje kauli nzima ya mwekezaji, lakini pia wanachama ambao wanadai klabu kama haina mafanikio na wengine wanabeza pia uwekezaji wa Mohamed Dewji?
Unajua swala la uwekezaji na mafanikio ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Uwekezaji, mtu anaweza akawekeza klabu lakini asiwe na mafanikio, na kuna mwingine awekezi lakini jina lake likawa na mafanikio. Mohamed Dewji amekuja Simba ana mafanikio ya kutosha tu, kwa sababu kama una mafanikio usingeweza kung'ang'ania kuwa mwekezaji. Kwa hiyo Mohamed Dewji ana mafanikio. Sema tunachozungumzia mafanikio yake yeye na klabu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anaweza akafanikiwa kwa namna nyingine tofauti na klabu.
Club.
Sasa sijajua swali lako limeenda wapi, kwenye mafanikio ya klabu au mafanikio ya Mohamed Dewji?
Mafanikio ya klabu.
Mafanikio ya klabu yamefikia kwa Mohamed Dewji hapa alipotufikisha. Sioni kama kuna mdhamini aliyekufikisha klabu katika mafanikio ya Simba kama Mohamed Dewji.
Kwa upande wako hayo ndio maoni yako, si ndio?
Ndio maoni yangu, ndio hayo.
Mimi bana mzee Joseph ni kushukuru sana, lakini labda una neno la kuambia wanachama na mashabiki wa Simba, ukizingatia sasa hivi ni wakati wa usajili na kelele zimekuwa nyingi.
Mimi sina maoni mengi kwa sababu shabiki tunakuwa kama mashabiki. Shabiki anakuwa na uelewa wa kishabiki peke yake, na ndio maana utakuta wengine wanamshutumu Mohamed, kuna wengine wanamkubali Mohamed kama mimi namkubali Mohamed, na kuna wengine wanamshutumu Mohamed, lakini 75% mimi nampongeza Mohamed alipotufikisha Simba Sports Club kwa Afrika, kwa sababu hii ndoto hii inawezekana isitokee kwa vilabu vingine tena, kama hivyo Kagera, kuna vilabu vingi tu ambavyo vinatakiwa vifike kama Simba. Lakini Mohamed mimi namkubali 90% kwamba asiache kuwekeza, aongeze juhudi, asiangalie hasara. Mpira ni mchezo wa kamari. Kuna wengine wanapata hela wanacheza kamari tu.
Atuburudishe wananchi kama yeye mwananchi mzao wa Tanzania. Hela kitu gani? Atumie hela kwa faida ya watu. Mimi sina hela, nafikiri ningekuwa na hela si ningemsupport Mohamed.
Wewe ungekuwa na hela ungempa bana, weka kwenye timu.
Bana, ongeza hapo, peleka kwenye timu. Tusajili timu. Tuangalie mafanikio ya baadaye.
Ndio.
Jina haliwezi kukua pasipokuwa na hela.
Kushukuru sana mzee Joe.
Asante sana.
Umeshajua mimi ni timu gani baada ya mahojiano haya?
Nilishajua we Yanga.
Ah, unanituhumu bana.
We Yanga.
Ah, mimi sio Yanga.
We Yanga, unaonekana kabisa una besi upande wa Yanga.
Ah, mzee mimi.
Kwa sababu umeniuliza maswali ya Shabalala ukanipeleka kwa Kijiri. Nikajua huyu Yanga. Kwa nini Kijiri anitaje Kijiri wakati mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Shabalala?
Kwani Kijiri alifanyaje?
Ah, Kijiri hana makosa kwangu mimi.
Mzee Joe huyo tumezungumza naye na mimi nampa zawadi ya gazeti ili anaondoka nalo. Gazeti hili la Msimbazi la tarehe ya leo. Aha, anaondoka nalo ataenda kujisomea na vitu kama hivyo. Bado niko maeneo ya Ilala na tuko hapa kuhakikisha tunapata maoni pia. Bado hatujapata mashabiki wa Yanga wana zawadi yao pia ya gazeti ninalo hapa mkononi. Mimi naitwa Chopa na nyuma ya kamera naitwa Jacob Jacob.